Shabiki na mwanachama wa Yanga kindaki ndaki. Mboto, habari yako?
Mimi namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nyie kama mashabiki mmejitoa kumpokea mchezaji Carlos CARLINHOS, lakini mlijitoa kuwapokea wachezaji wawili watatu, nazungumzia Tonombe, Tuisila pamoja na Sarpong. Unazungumziaje kwanza ili nyomi lilokuwa leo hapa?
Bane, sasa usizungumzie nyomi hii. Kuna nyomi tumeiacha barabarani. Sisi mpaka tukawa tunalaumiwa na polisi kwamba mnachelewesha, lakini sio makusudi yetu, polisi watusamee. Sio makusudi yetu, hivi vitu vimetokea tu. Naam.
Unadhani wachezaji wanne ambao mmewapokea na mapokezi haya mtaenda kufanya mambo makubwa ligi kuu soka Tanzania bara itakapoanza, au yasije yakatokea yale ya mara ya kwanza?
Sisi hata mara ya kwanza kilichotusumbua sisi ni figisu tu. Lakini kwa staili yao hii kwa sababu siku walioenda kumpokea huyu babu nani? Babu yao na Onyango aliamkiwa na Mohamed pale. Mohamed alimwamkia bwana shikamoo mzee na nini. Hakuwa anajua, alijua yule ndo meneja wa mchezaji. Kwa sababu Mo mpaka wanaenda kumpokea yule Onyango, Mo alikuwa ajui ni mchezaji gani wanayemfuata. Akajua yule labda ni mzazi wa yule mchezaji, anayefuata ni mchezaji mwenyewe basi. Lakini kumbe ndo mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo Mo alianza shikamoo baba, sawa, alafu akakaa anasubiria mchezaji. Watu wanaona Mwai ndo huyo.
Unawaambiaje wanachama na mashabiki wa Yanga wenzako kuelekea siku ya kilele ya mwananchi?
Nawaambia waje kwa wingi. Huu ndio wakati wetu. Waje tukutane tarehe 30 kwa mzee Mkapa pale. Tukae pamoja, tupige story pamoja. Hii haina shaka, mimi sina shaka na wao.
Wape salamu kuelekea Oktoba 18, mnakutana na wapinzani wenu wa jadi, na wazungumzia Simba.
Wale sio wapinzani, ni watani wetu. Upinzani na sisi hatuna, kwa sababu kama ni wapinzani wazuri wasingekuwa wanawarubuni rubuni wachezaji. Wacheze mpira yani wacheze mpira kweli, waache habari za kurubuni rubuni watu. Na wapa salamu, na ziwafikie salamu.
Je, CARLINHOS ataweza kumkaba Onyango ambaye ni beki bora nchini Kenya kule ambao amechukuliwa na watani wa jadi?
Yani Onyango ndo anatakiwa amkabe CARLINHOS. Kwa sababu mimi Mbotonyo, yule CARLINHOS, kuna kina Ronaldinho na wengine onyo. Tutakutana tarehe 30 hapo.
Asante Mboto.
Asante sana.
Tuongee na mashabiki wengine ambao wako hapa makao makuu ya klabu ya soka Yanga. Kaka, habari?
Sasa nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina naitwa Selemani Ali AK mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga, mmekuja leo kumpokea Carlos CARLINHOS, lakini mshawapokea wachezaji wengine. Unazungumziaje haya mapokezi ya leo mlioyafanya?
Kwa kweli mapokezi kwa kweli kuanzia uwanja wa ndege ni mapokezi mazito, hayajawahi kutokea katika klabu yoyote zaidi ya Yanga.
Unaambiaje wanachama wenzako na mashabiki kuelekea siku ya kilele cha mwananchi Agasti 30 katika uwanja wa Mkapa?
Mimi nahamasisha tu mashabiki na wanachama wa Yanga waunganike kwa pamoja, tuunganike kwa nguvu moja, tukusanyike katika uwanja, tujaze uwanja, tuoneshe umoja wetu wa kwa support GSM walichotufanyia kwa usajili mzuri kwa wachezaji vijana. Kwa hiyo naomba wanachama na mashabiki wa Yanga wote tuje katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kushangilia timu yetu. Timu yetu sasa tuna kikosi kizuri na tuna kikosi cha watoto wadogo, vijana wadogo wadogo ni wazuri. Kwa hiyo timu yetu ni nzuri, kwa hiyo mimi nawatakia tuje uwanjani.
Asante.
Haya, asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa live katika makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga, ikiwa ni mapokezi ya mchezaji kutoka nchini Angola, namzungumzia Carlos CARLINHOS. Tumeongea na viongozi, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli pamoja na mashabiki wa Yanga. Tutaongea nao hapa na tunamwona Frenki Yanga. Njoo tuongee hapa. Upo live kupitia Global TV, mambo safi, unaitwa nani?
Na sasa vipi? Mimi naitwa Frenki kwa jina la ushabiki Frank Yanga, wengi wananifahamu hilo. Ndio.
Sawa Frenki, unazungumziaje kwanza mapokezi mlioyafanya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Nahisi leo tarehe 25. Tarehe 25 Yanga Afrika imeenda kuweka rekodi kubwa ya kusajili mchezaji kiungo wa kati, kiungo mshambuliaji mwenye hadhi ya Kibarcelona, mwenye hadhi ya Sevilla, kwa sababu sisi watu wa Yanga, sisi marafiki zetu sasa hivi ni Sevilla. Kwa hiyo tunaposajili wachezaji wa aina ile, sisi wenyewe mashabiki kuna roho inayotuambia. Umeelewa? Huyu mchezaji mpaka anatoa machozi, kuna kitu amekiona kwamba kweli na thamani yangu nilivyo, kuna kitu nataka nikionyesha hapa. Mimi kwanza ni ushukuru uongozi wa GSM chini ya engineer. Mimi niseme ile furaha aliyokuwa anatupa Yusufu Manji, sasa hivi wana Yanga tunataka kwenda kuianza rasmi kwenye ligi hii. Na mimi niseme tu, kama waamuzi watachezesha kwa halali ninazojua sheria 17, inabidi mabeki wa Simba upande wa kushoto upande wa kulia wafuge kucha ndefu, kwa sababu usipofuga kucha Faridi utamshika kwa kitu gani?
Lazima ufuge kucha ili ukamate jezi. Ukikamata jezi maana yake Faridi haitakwenda. Labda uishane ile jezi. Tofauti na hapo umri wa wachezaji, fullback ya kushoto, fullback ya kulia, alafu na ule Onyango wao. Mimi niseme labda haya anayefanya Karia kwenye ligi hii labda isitokee tena kwenye ligi. Lakini ikitokea tu sasa hivi hatutakubali hilo zoezi tufanye, na sasa hivi tunataka tupeleke kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais, apeleke hata wale waamuzi, kwa sababu kuna mechi kubwa tunakumbuka kuna waamuzi wanaongezeka pale. Wao wanaongezeka kwa sababu sasa hivi hali ya Yanga ni nzuri sana kuliko upande wowote, kuanzia Azamu, Simba hawezi kutia mguu Yanga Afrika.
Asante.
Asante.
Habari Daudi.
Salama.
Waambie mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga kuelekea siku ya Mwananchi mtafanya zaidi ya hapa ya mapokezi ya Carlos CARLINHOS.
Unajua leo tumebipu tarehe 30 ndo tunapiga kabisa, kwa sababu Yanga tulikuwa na kiu ya kupata wachezaji wenye hadhi ya kimataifa, wenye hadhi ya kucheza ya kila liga. Nadhani usajili huu mmewaona, sisi hatusajili wachezaji walioachwa, wamesajiliwa wachezaji ambao wakuvunja mikataba. Kwa mfano kama leo isitoshe pale Simba tayari walikuwa washaingilia kati, walitaka kutuibia mchezaji. Bahati nzuri uongozi wa GSM, uongozi wa Yanga ulikuwa imara, ukafanikiwa kumchukua mchezaji wetu na kuendelea hadi kufika naye hapa. Lakini kwamba tukio ambalo lilikuwa hata kulifanya Simba pale ni tukio ambalo unajua Simba wao yule mwalimu wao, sisi mwanafunzi wetu. Sasa wao kufikiria hilo, wao walikuwa na mbinu hiyo chafu, lakini sisi tukaja tukawawini. Tumekuja mwisho wa siku tumemchukua mchezaji sasa anakula mkataba hapa, shughuli imeisha. Tarehe 30 niwaambie mashabiki mnaotazama Global TV Online ni kwamba muhakikishe toka nyumbani kwako, nenda kanunue jezi ya Yanga, jezi mpya ambayo inazinduliwa kesho kutwa tarehe 28. Vaa jezi yako, njoo uwanjani upendeze. Kutakuwa na wasanii mbalimbali kama viongozi walivyotutangazia, wasanii rukuki kabisa wenye hadhi ya kimataifa, wanaoimba nyimbo ambazo hazitukani, wanaoimba nyimbo za maadili, za kuwafundisha wananchi, za kuwafundisha Watanzania wote. Na kwa heshima ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunasema kwamba wana Yanga tujitokeze kwa wingi kuja kuhakikisha kushangilia timu yetu katika mchezo wa siku ya tarehe 30.
Kuelekea Oktoba 18 mnakutana na watani wenu wa jadi, na wazungumzia Simba. Watatoka kweli kwa usajili ambao mmeufanya?
Mimi naamini kwamba mchezo mpira ni dakika 90, lakini tukija kuangalia jinsi tulivyosajili Yanga, mimi nahakikisha Simba tukiwakosa goli nyingi sana tutawapiga goli 10. Kwa jinsi ya usajili wetu jinsi ulivyo. Tukiwakosa kidogo yani tunafunga goli 10 bila. Yani hiyo haipingiki. Kama muamini msevu hii clip, Simba tunampiga goli 10 kwa usajili huu ambao umefanyika mwaka huu.
Haya, asante.
Simba tunampiga goli 10 safari hii.
Sio tofauti na bwana, kwa sababu akitoaga jambo huyo alipoteagi. Tushamsema tarehe 8 Simba tamfunga goli moja, huyu bwana atoa utabiri na kwetu tukashinda. Hizo goli 10 ni nyingi, ila tunashinda katika mechi zote mbili za watani wa jadi. Hiyo ya kwanza na ya pili. Kwa mimi nazungumzia kwanza, nashukuru sana kwanza kufika siku ya leo na mchezaji kuingia Dar es Salaam na kuiona mji wenyewe jinsi ulivyopendeza na wananchi jinsi walivyojaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba sina lolote la kuongea. Naomba tu washabiki wote waliopo Tanzania mikoani wajae kwa wingi tarehe 30 tuwaone wachezaji wetu wapya na wachezaji wetu mpya. Hilo nafikiri lishatosha.
Na uzuri wenyewe tuna msanii, bahati nzuri huyu hapa msanii pekee ambaye amezaliwa kwa ajili ya kuimba, ambaye anaimba nyimbo za Yanga tu, wengi walikuwa wamfahamu. Leo nashukuru nimemuona hapa klabuni ametutembelea. Na mimi nashukuru, labda yeye kama ana la kuzungumza anaweza akazungumza mwenyewe, atajitambulisha mwenyewe. Anaitwa nani?
Njoo hapa. Mambo.
Poa, fresh, inakuwaje?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Viwalo au Viva.
Umetoa nyimbo ya siku ya wananchi?
Ya, nyimbo zipo mbili. Ipo moja ya kuhamasisha ili watu waje kwa wingi uwanjani na nyimbo official yenyewe ya klabu.
Sasa waambie chochote wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, hiyo siku utafanya nini hasa ambacho kitawavutia mpaka mashabiki wapate ile vibe la kutosha?
Mimi ninachopenda kuambia, kwa sababu hii itakuwa ni special hasa kwa kuangalia wachezaji wetu wapya, si unajua. Lakini hapo hapo kutakuwa na burudani, si unajua. Kwa hiyo burudani mimi ninachopenda kuambia waje kwa wingi. Nikiwepo mimi mwenyewe lazima nitapanda stage, nitakuwepo live, naimba. Kwa hivyo waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa live kutoka hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga, ikiwa ni mapokezi ya mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga CARLOS CARLINHOS akitokea nchini Angola, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Aliyosababisha kuonekana kwa picha hizi zote ni Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.